Yesu atukuzwe kanisa. Yesu atukuzwe sana. Kwa majina yanaitwa Jacqueline John Bosco.
Ndio.
Nilikuja Ijumaa kumwona baba, nilikuwa na mtoto binti yangu, nilipigiwa simu kutoka shuleni anaumwa, wakaniambia nipeleke kiasi fulani cha pesa.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati tunatafakari na baba akasema hapana. Basi nikajikuta tu naomba namshirikisha Yesu. Nikapiga simu shuleni nikaruhusiwa kwenda kumchukua mtoto.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo nilipoenda kumchukua mtoto, nikamuuliza tatizo lake na nini, lakini kikubwa hasa kichwa kilikuwa kinamsumbua sana mpaka machozi yakawa yanamtoka na akawa anapungukiwa damu.
Ndio. Ehe.
Kila alipokuwa akienda kupimwa damu anakuta ana damu iko 5.
Ndio. Nini kimetokea sasa?
Sasa Ijumaa alipokuja hapa nikamwacha akaingia peke yake kuja kukuona. Kwa hiyo alipotoka baada ya maombi tumemaliza, akaniambia mama, kwani amesema mnipeleke hospitali nikapime damu.
Ndio. Ehe.
Jamani, Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe mno.
Ndio.
Wakati ametoka yale majibu anakuja kunionyesha, kweli yani sikuamini, nilitamani nipae.
Ndio. Ndio.
Nilikuta damu iko 11.5.
Tena Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Nani anatenda haya watu wa Mungu? Leo akafanye kwako.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru madhabahu hii.
Ndio.
Yaani zaidi ya kingine kilichoonekana ni malaria tu, kwa sababu alikuwa akienda hospitali akipima damu hakuna ugonjwa wowote unaoonekana. Yesu atukuzwe sana, tunamshukuru.
Kwa hiyo damu imerudi bila matunda, bila chochote kile, ila damu ya Yesu imefanya kazi.
Damu imerudi. Amina. Bila chochote, bila dawa. Damu ya Yesu imefanya kazi.
Hebu mpe tena Yesu mikono ya nguvu.